Kwa mujibu wa iDiski Times kutoka Afrika Kusini, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameonyesha nia ya kutaka huduma ya kocha msaidizi wa Raja Casablanca anayefahamika kama Fadlu Davids mwenye umri wa miaka 43. Davids ni kocha msaidizi wa Raja Casablanca ambao pia wametoa ubingwa wa Botola Pro bila kufungwa goli hata moja katika msimu wote. Kwa mujibu wa mwandishi Lawrence Kola, Simba wamevutiwa na kocha huyu kijana kwa sababu wanataka mtu sahihi ambaye atafiti katika project mpya, hivyo CV ya Fadlu Davids imewavutia. Basi hapa nataka niweze kujuza kuhusiana na CV nzima ya mwamba huyu ambaye imesababisha au imewavutia wekundu wa Msimbazi kuweza kuona namna gani wataweza kumchukua mwamba huyu, ambapo mwamba huyu anafahamika kama Fadlu Langmani Davids ambaye ndio jina lake full names, ambapo alizaliwa Mei 21 mwaka 1981, ana umri wa miaka 43. Kazaliwa katika maeneo ya Cape Town, Western Cape Town huko South Africa. Hadi hivi sasa ana approximation katika miaka yake ukigawanya kidogo unaweza kupata amekuwa kocha katika umri wake amekuwa kocha kwa asilimia 0.5 ya umri wake alionao. Ana leseni ya UEFA Pro, ni mmoja kati ya wachezaji waliowahi kuwa wachezaji pia. Kabla hajajiunga kuwa kocha aliwahi kuwa mchezaji, huku kwa upande wake kama kocha anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ndio mifumo yake anayoipenda. Basi hapa nataka tuweze kutazama sasa CV yake katika upande wa katika ukocha wake CV yake. Kwanza alikuwa mchezaji ambapo alianza kucheza 2004 ambapo alicheza katika vilabu vya Avendale Atletico. Alijiunga katika klabu hiyo Julai 1, 2004. Baadaye aliweza kuenda na katika klabu ya Vasco da Gama, katika klabu ya Vasco da Gama huko South Africa 2004. Baadaye 2005 alijiunga katika klabu ya Silver Stars 2005 huko South Africa kama kawaida. Baadaye 2007 alienda katika klabu ya Malsabs United huko huko South Africa 2007. Baadaye alistaafu mpira mwaka 2012 Juni 30 ndipo alipostaafu. Ndipo sasa alipoanza safari yake ya ukocha. Katika safari ya ukocha alianza kuwa kocha msaidizi katika klabu ya Manchester United ambayo alistafia. Baadaye alienda katika klabu ya Fountain Celtic. Baadaye alienda katika klabu ya Chippa United. Baadaye kabla ya hapo alirudi tena Manchester United ambapo hapo pia alirudi kuwa kocha msaidizi. Alitumika hapa kama kocha msaidizi Manchester United ambapo hapo ndipo kumbuka alipostafia. Baadaye ndipo alienda kuwa kocha msaidizi Orlando Pirates mwaka 2021, msimu wa mwaka 2021 alikuwa kocha msaidizi hapo, na baadaye baada ya kuona ana kiwango kizuri sana hususan katika upande wa kocha, basi waliweza kumpa kuwa kocha mkuu katika klabu hiyo ya Orlando Pirates, ambapo alivyokuwa kocha mkuu katika msimu wa mwaka 2022 alikuwa kocha mkuu. Baadaye ndipo alipotimka katika klabu ya Loco Moscow, alienda kuwa kocha msaidizi. Baadaye klabu aliyostafia ya Manchester United waliweza kumhitaji awe kocha mkuu na alifika hapo mapema na kuwa kocha mkuu katika msimu wa mwaka 2022 2023. Ndipo baadaye sasa aliweza kutimkia Raja Casablanca kuwa kocha msaidizi. Na sasa kutokana na timu hiyo kuweza kubeba ubingwa huku ikiwa haijafungwa na timu yote, hivyo basi wameweza kupendezwa nayo vilabu mbalimbali. Hivyo basi wanahitaji kuweza kuvunja benchi zima la ufundi, ikiwemo klabu ya Simba ambao wanamwania nyota huyu ambaye ni kocha wa Raja Casablanca, wanamhitaji aweze kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba.